Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Chikulweno. Karibuni. Chama cha Wananchi CUF kimezindua rasmi kampeni zake za uchaguzi za kuwania urais wa Zanzibar, uwakilishi na udiwani kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Kampeni hizo zilifanyika katika uwanja wa Demokrasia mjini Zanzibar. Mwandishi wetu Faruk Karim anayo taarifa zaidi.
Akizungumza katika uzinduzi huo, mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha Wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amesema endapo atashinda, serikali yake ya kitaifa italinda maslahi ya Zanzibar, huku akisisitiza muungano wa Tanzania utaheshimiwa na kuimarishwa ingawa kwa kuhakikisha haki inapatikana kwa pande zote mbili kwa mujibu wa sheria. Maalim Seif pia amesema serikali itahakikisha sekta ya elimu na afya inabadilika na kufanyiwa marekebisho makubwa.
Kuhakikisha tunaboresha elimu. La msingi ni kuhakikisha tuna walimu wenye uwezo. Kwa hivyo tutafundisha walimu wengi zaidi wenye uwezo. Kuliondoa halihitaji fedha nyingi. Kwanza ni uchafu mahospitali, yanikera sana, na hivi vijineno vijineno, wagonjwa kusumbuliwa, yanikera sana. Haya bwana, lazima waziri wangu wa afya ayasimamie. Within one month yashaondoka. Hakuondoka na mfukuza kazi yeye, sawa sawa.
Mapema mkurugenzi wa uenezi na uhusiano wa umma Bwana Salum Bimani akizungumza katika mkutano huo amesisitiza moja ya ahadi ya kwanza ambayo chama cha CUF itapoingia madarakani itafanya itageuza mfumo wa mishahara kwa wafanyakazi wa serikali ambao watakuwa wanalipwa kila baada ya wiki mbili badala ya mwezi mmoja, huku akisema mishahara ya kima cha chini itapanda moja kwa moja kufika 150,000.
Na huu unapanda kwa viwango, si wa chini mpaka juu ataongezwa. Lakini lililokuwa zuri zaidi, Mwalimu ameahidi muda si mrefu tutalipwa kwa wiki mbili mbili, kila mfanyakazi atakuwa analipwa.
Mapema uzinduzi huo ulianza kwa maandamano makubwa ya aina yake yaliyopita katika mitaa mikubwa ya mjini Zanzibar, ambapo mgombea huyo wa rais akiwa ndani ya gari lililokuwa wazi aliweza kusalimiana na wananchi, huku pakiwa na taarifa hadi mkutano huo unamalizika wakati wa jioni hakuna tukio lolote la fujo kutokezea, na polisi wakiongoza kwa kuweka ulinzi kwa mafanikio makubwa. Kiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimewaahidi wananchi wa Tarime mkoani Mara kumaliza mgogoro kati yao na wawekezaji hasa maeneo ya migodi na kuhakikisha wawekezaji hao wanawekeza kwa masharti ya serikali ili uwekezaji wao uwanufaishe wananchi na taifa na sio wao peke yao. Kutoka Tarime, Ufoo Saro anaripoti.
Kauli hiyo imetolewa na mgombea urais kupitia chama hicho Dr. Willibrod Slaa kwenye mikutano yake ya kampeni za kuomba kura, ambapo amefanya jumla ya mikutano 7 katika jimbo la Tarime na kumalizia na Tarime mjini ambapo alipokelewa na umati mkubwa wa wananchi, huku wengine wakiwa wameshikilia vibatari na mishumaa. Dr. Slaa pamoja na ahadi hiyo pia ameahidi kuwa endapo atachaguliwa kuongoza nchi atahakikisha anauza ndege ya rais na kununua helikopta ambayo itamrahisishia kufikia wananchi wa vijijini, ikiwa ni njia mojawapo ya kupunguza matumizi makubwa ya fedha ambazo zinaweza kusaidia kuharakisha kasi ya maendeleo kwa Watanzania.
Rasilimali, na mimi sisemi kwamba huyo avamiwe, na mimi sisemi kwamba machimbo yavamiwe, lakini nasema machimbo yalindwe na wananchi wa Tarime walindwe. Sawa? Kama inahitaji mbunge mpambanaji, mbunge anayeweza kusimama akakemea polisi, mbunge ambaye ataingia bungeni akafanana na kina Dr. Slaa na Zitto wakaikemea serikali hata kama ni ya Chadema. Tunahitaji mbunge atakayesimama na wananchi, sio anayesimama na serikali.
Kwa upande wake, mgombea ubunge wa jimbo hilo Bwana Mwita Waitara Mwikwabe Amewaahidi wananchi wa Nyamongo kuwa endapo watampa ridhaa ya kuwa mbunge wao, atahakikisha anawafikisha wamiliki wa mgodi wa Barrick North Mara katika mahakama ya kimataifa kwa makosa ya kusababisha mauaji ya wananchi.
Mkinipa ubunge wa Tarime, jambo la kwanza tunapeleka mgodi wa Nyamongo mahakama ya kimataifa kwa kuwa watu wa Nyamongo kuwapa sumu. La pili nimesema Barrick Gold Mine walikuwa na mkataba na wananchi, mkataba ambao nauita wa Chifu Mangungo, ni mkataba ambao hamkushirikishwa, lakini waliahidi kujenga barabara, wamejenga. Walisema watachimba maji, wamechimba. Walisema zahanati, wameleta. Lakini dhahabu hii imekuwa ni mauaji kwetu, imegeuka imekuwa makaburi. Lakini nimeuliza, wametuzuia kuchimba, wameanzisha kampuni ya ulinzi inaitwa KK. 80% ya vijana wanaolinda wametoka Kenya.
Nikiripoti kutoka Tarime mkoani Mara, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Serikali imeanza kuvifanyia tathmini viwanda na mashirika yaliyobinafsishwa ili kuona kama yanaendeshwa kwa ufanisi na kuleta tija kwa taifa kulingana na dhamira iliyokuwepo na kwa mujibu wa mikataba ya ubinafsishaji huo. Mwanahabari wetu Vedasto Msungu anaripoti kutoka Kilimanjaro.
Mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Jakaya Mrisho Kikwete akiongea kwenye mikutano ya kampeni mkoani Kilimanjaro amesema tathmini hiyo inayoendeshwa chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara imebaini kuwa baadhi ya wawekezaji walionunua viwanda hivyo wameshindwa kuviendeleza na mazungumzo yanaendelea ili kupata njia bora ya kuvifufua viwanda hivyo vikiwemo vya mkoani Kilimanjaro.
Viwanda hivi tumebinafsishia watu na tuliowapa wameshindwa kuviendesha. Tathmini imefanyika kwa kila mmoja na sasa hivi tuko kwenye hatua ya mazungumzo. Wizara ya Viwanda inaendesha mazungumzo nao juu ya hatima ya viwanda walivyovinunua kutoka kwetu, ili tuone vikiwashinda, tuone tutafanya nini badala ya wale waliopata, kwa sababu haviwezi viwanda visifufuliwa halafu vikageuka kuwa ni magofu. Jawabu lake baada ya muda si mrefu tutalipata ili tupige hatua zaidi.
Aidha, mgombea huyo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais anayemaliza awamu ya kwanza ya miaka 5 ya utawala wake amesema miongoni mwa mambo ambayo serikali inatilia mkazo ni pamoja na uboreshaji wa huduma za afya, ukarabati hospitali za wilaya, mikoa na za rufaa na kuimarisha vitengo vya magonjwa mbalimbali katika hospitali ya Muhimbili ili kupunguza gharama zinazotumika kupeleka wagonjwa nje ya nchi.
Hospitali ya KCMC, hospitali ya Bugando, hospitali ya rufaa ya Mbeya tumeziweka kwenye kundi linaloitwa super specialized hospitals. Za mikoa zinakuwa ndio za rufaa. Hizi sasa ni super specialized hospitals, ni hospitali za rufaa teule. Ili ya mikoa zinazoshindwa zifilter kuja hapa, lakini ya Muhimbili tunaiweka sasa kuijenga hospitali ya taifa ya Muhimbili ishughulike na maradhi ambayo hivi sasa tunapeleka wagonjwa nje. Tunatumia dola milioni 7 kupeleka wagonjwa nje. Nasema nataka pole pole tupunguze hizi fedha kwa kujenga uwezo wetu wa ndani. Zahanati tunajenga vijijini, vituo vya afya tunajenga kwenye kata. Hospitali ya Mawenzi tumeifanyia kazi kubwa ya kuiboresha na kazi inaendelea, na hatujafika tunapopataka. Tunataka hospitali ya Mawenzi iwe hospitali ya rufaa kama nilivyosema. Muhimbili tumejengea uwezo mkubwa sasa na kazi inaendelea. Maradhi ya moyo sasa, upasuaji wa moyo tunafanya wenyewe pale. Kimya kimya tulipeleka vijana 46 madaktari, wauguzi, watu vijana nusu kaputi kusoma nje. Tumepeleka Israel, Marekani, Uingereza, India, wamesharudi. Very young doctors, very enthusiastic.
Nimekutana nao Dodoma pale juzi, wasema sisi ndio wale vijana wako. Wameshafanya operation 258 zimefanikiwa zote, open heart surgery.
Mgombea huyo wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Jakaya Mrisho Kikwete amesimama na kusalimia wananchi kwenye miji na vijiji waliompa mapokezi makubwa baada ya kujipanga barabarani kusubiri msafara wake. Akatumia fursa hiyo kunadi sera za chama hicho kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2010. Baadhi ya mikutano iliyofanyika kwenye maeneo mbalimbali ya mikoa ya Tanga na Kilimanjaro ilihudhuriwa na viongozi wa chama hicho akiwemo katibu mkuu wa CCM Luteni Yusuf Makamba, ambaye kama kawaida yake hakusahau kunukuu vifungu vya Biblia kumnadi Jakaya Mrisho Kikwete.
Kwa kazi nzuri aliyofanya kwa kipindi cha miaka 5, zawadi ya kumpa ni kumchagua tena. Haleluya! Hapo vipi?
Watu walijikusanya kwa wingi kutaka kumuona, na mimi najua kitu mmeonyesha hapa ni upendo wa Chama cha Mapinduzi. Huu upendo hauji hivi tu, na yeye ni mtu anayependa sana watu.
Kutoka mkoani Kilimanjaro ni Vedasto Msungu wa ITV.
Waziri mdogo wa maendeleo ya kimataifa wa Uingereza Bwana Stephen O'Brien amesema serikali ya nchi hiyo itatoa paundi za Uingereza milioni 6.4 sawa na shilingi bilioni 14 za Tanzania kusaidia shughuli za kilimo, masoko na benki ndogo ndogo vijijini hapa nchini. Mwandishi wetu Modestus Mwambe anaripoti.
Huyo mdogo wa maendeleo ya kimataifa wa Uingereza Bwana O'Brien amesema hayo wakati akizindua mpango wa kusaidia wakulima wadogo kanda ya Pwani mikoa ya Mtwara na Lindi CRSPT utakaosimamiwa na shirika la Aga Khan Foundation Tanzania. Aidha, waziri huyo mdogo wa Uingereza ambaye yupo mkoani Mtwara kwa ziara ya siku mbili, na kwa maelezo yake amesema amezaliwa Tanzania mkoani Mtwara eneo la Mikindani miaka 53 iliyopita, wakati huo baba yake akiwa mkuu wa wilaya katika utawala wa kikoloni. Amesema alipokuwa akitembelea shule ya msingi Ligula, ikiwa ni kati ya shule 15 zinazofadhiliwa na British Council ya Uingereza na kupokelewa kwa shangwe na wanafunzi, kuwa serikali ya Uingereza itaendelea kuisaidia Tanzania kwenye sekta ya elimu ili kuhakikisha elimu inayotolewa inakuwa bora zaidi.
So I can't underestimate the importance of education. Schooling is vitally important in reducing poverty and in tackling some of the difficult issues, and above all in improving the lives of people and their community. And I am happy that my department, the Department for International Environment in the United Kingdom, is able to help children here in Mtwara to get a better education.
Awali mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali mstaafu Anatoli Tarimo akimkaribisha waziri huyo mdogo wa Uingereza ofisini kwake amesema mkoa huo na taifa kwa jumla lina changamoto kubwa ya kuhakikisha zao la korosho linasaidia kuwaondolea wakulima umaskini, lakini tatizo kubwa ni kupata bei nzuri na soko la uhakika.
I'm saying the farmers are not just lying around doing nothing. They are producing, but they don't benefit from what they produce because they do not participate in processing and sending their final product to the world market to get the benefit of the world market.
Kiripoti kutoka Mtwara ni Modestus Mwambe, ITV.
Jeshi la polisi nchini kwa kushirikiana na mamlaka ya mapato leo limezindua leseni mpya za udereva ambazo zitagharimu shilingi 40,000 kwa kila moja. Taarifa ya Mohamed Mhina wa jeshi la polisi inasomwa hapa studio.
Akizindua leseni hizo ambazo kwa sasa zitadumu kwa muda wa miaka 3, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Lawrence Masha amesema hadi kufikia Juni 30 mwakani, kila mtu mwenye leseni za daraja la C atatakiwa awe ameibadilisha.
Kwa madereva wote wenye leseni ya daraja C watatainiwa kulingana na daraja la leseni anayeomba katika kundi hili. Hii inamaanisha kuwa mwenye leseni daraja C anaweza kupewa leseni ya daraja C,